Bury the deceased. I note that her desire was to inter the body at her ancestral home in Murang'a County. It is the same place where the body of the deceased mother was also laid to rest. I find the plaintiff's prayer to be reasonable and the same is granted. The court cannot, however, forget that the first defendant, who is the only surviving parent of the baby ETW, also deceased, ranks higher in priority to put the young soul to rest. It would be in the interest of justice that she be allowed to bury her daughter, and that will be at her desired place. This is consistent with the evidence on record by both the plaintiff as well as the defendant when they appeared before court and expressed themselves that they have no objection to the two bodies being buried in different places should the court make that finding. This does not take away the fact that the first defendant wanted in the first instance that she be allowed to bury both the father and daughter at the same place at Lang'ata Cemetery. The only remaining issue for court determination is the question of costs of the suit. Both the counsel have referred court to Section 27 of the Civil Procedure Act, which provides that courts follow the event. However, court is granted discretion to determine the question of costs, regard being heard to the circumstances of each case. I determine, therefore, that given the circumstances of this matter, each party shall bear.
Oh my goodness, guys, this is one of the happiest, happiest day in my life. Kama yani shosho ya Kevin amefurahia, but let me tell you guys, pia mimi nimefurahia sana to see the justice being served. Guys, yani mkikumbuka hii kesi ilikuwa ngumu sana. 'Cause yani nilikuwa naona tu shosho ya Kevin yani anafinyiliwa 'cause hana chake. And mmesikia hapo vizuri kuwa Catherine o maombi yake ama kitu yenye alikuwa anaomba kwa koti, aliomba kuwa angetaka Kevin na mtoto wake wazikwe pamoja. That is Erica. Hiyo ndio ilikuwa ombi yake kotini, na hata akitaka hivyo alitaka, hakuwa anataka yani wazikwe Murang'a wakiwa wote Kevin na mtoto wake. Hapana, yeye alikuwa anataka wazikwe pale Lang'ata Cemetery. But the court ikasema shosho ya Kevin amepatiwa Kevin azike, 'cause unajua mama ya Kevin, kwa watu wenye hamkujua about that story, mama ya Kevin alikufa, na vyenye alikufa Kate na yeye akaingilia kwa life ya Kevin. Kate akiwa ni like tumuite mother in law, 'cause Kevin alikuwa na uhusiano na msichana wake, that is Patricia, na venye sasa walikuwa na uhusiano wakazaa mtoto, that is Erica. So venye Kevin na Erica walikufa, Kate akaingilia kati. Mnakumbuka mpaka alifake death certificate ndio at least apewe yani apewe hiyo chance abury Erica na Kevin wote pamoja. Na unajua yeye alikuwa anafanya hivyo 'cause alikuwa anataka kurithi mali ya Kevin, 'cause Kevin yani hata lifestyle yenye Kevin alikuwa anaishi, alikuwa mtu mwenye alikuwa anaishi lifestyle ya a rich rich guy. Tukiambiwa kuwa mamake alikuwa ameachia Kevin mali mingi sana, alikuwa amemwachia, kuna nyumba yenye walikuwa wanakaa, that it was 3 bedroom, na pia kuna shamba, kuna mashamba, si shamba ni mashamba, pia kulikuwa na gari yenye alikuwa nayo, na pia kulikuwa na kazi. And hizo vitu ndio huyu Kate alikuwa anataka, 'cause acha niwaambie, Kevin akikufa, Patricia, that is ni mtoto wa Kate, hakuwa kwa maisha ya Kevin, alikuwa huko, yani hata ile time Kevin alikufa, tulisikia kuwa alikuwa anatafutwa, yani anatafutwa hapatikani, na lakini mamake akafanya juhudi juu chini akamtafuta, ndio at least waende wachukue death certificate. Ndio unajua sasa wakichukua ile death certificate.
I'm so sorry for that, guys. So alitafuta Patricia, Kate alitafuta Patricia na alimtafuta usiku usiku that night. Ilikuwa uncle ya Kevin ndio alikuwa anafaa aende achukue death certificate aekeze mwili vizuri, but sasa ilikuwa usiku venye watu huwa wanapatana kwa committee. Na mnajua sasa kuna ile committee watu wanakujanga committee ya kwanza, so ikasemekana kuwa asubuhi na mapema uncle ya Kevin ndio alikuwa anafaa aende achukue death certificate, but that night ndio Kate alifanya juhudi mpaka akapata mtoto wake Patricia, na venye alimpata akamwambia akuje asubuhi na mapema ndio waende waweze kuenda na kuchukua mwili. And that's what they did. Walienda mapema wakapata ule jamaa pia yeye amefika hapo, but cause pia wao walikuwa wanajua chenye walikuwa wanafanya, so walienda mbele yake na wakachukua death certificate. Yani huo jamaa yani mpaka alishangaa akashindwa kwani kunaenda aje, na yeye ndio mwenyewe alikuwa na anafaa aende achukue that death certificate. So kutoka hapo sasa ndio familia ya kina shosho ya Kevin wakakuwa na ile crew chenye kilikuwa kinaendelea na chenye yani kilikuwa kwa akili ya Kate. So kutoka hapo sasa ndio at least wakaanza kutafuta usaidizi. Kwa sasa mpaka hapo, kutoka hapo ilienda mpaka sasa Kate akakuwa very, yani akakuwa mjeuri sana kwa ile nyumba ya Kevin. Hangekubalisha mtu wa kutoka kwa shosho ya Kevin ama side ya kutoka kwa mama Kevin aende kule hata mmoja, hata huo sasa mwenye alikuwa huko mara ya kwanza hakuna mtu alikubalisha, alikuwa anakubalisha. So ikakuwa hivyo and so kutoka hapo si ni kesi ikaenda kotini. It have been in the court for 2 good months. We thank God here we are, and I thank God for the judge mwenye amerule hii case, 'cause yani, oh my God, justice have been served, yani venye inafaa. I'm so happy for shosho ya Kevin. I'm so happy for the entire family, 'cause nawaambia watu wangu hakuna kitu yani inakuanga gumu kama kukesi kesi ya maiti, mtu mwenye amekufa. Yani hiyo kesi inakuanga gumu sana. Especially sasa hapa unaona kuna ile mvurutano na si hata mtu wa karibu na nyinyi, but anavurutania mwili, yani ni kama mtoto wake. Alafu unaona alikuwa anataka Kevin aende akazikwe pale kwa makaburi, unaona. Of which like sisi wa Kikuyu kwa mila zetu, yani hiyo si kitu yenye hata kidogo, yani kama mko na shamba, hiyo si kitu yenye inafaa hata kidogo. Yani hiyo cause tunasemanga hiyo ni kutupa mtu, yani huo ni mtu kama tuseme ni mtu mwenye alikuwa na curse ama mtu mwenye alikuwa hatakikani kwa familia, huo ndio anafaa azikwe kwa kaburi. So I thank God and here we are so happy. Sasa Kate na yeye aende mahali katafute mali yake, guys.